Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji, tunayekwenda pamoja katika tafakari ya siku. Bwana ametupa tena tafakari nyingine, na Roho Mtakatifu atasema nasi asubuhi ya leo kuhusiana na tafakari hii. Tafakari yetu inatoka katika Matendo ya Mitume sura ya 17 kuanzia mstari ule wa 16. Biblia inasema Paulo alipokuwa anawasubiri Sila na Timotheo huko Athene, moyo wake ulighadhibika sana alipoona jinsi mji huo ulivyokuwa umejaa sanamu na sanamu za miungu. Mji wa Athene ulikuwa umejaa sana sanamu kwa sababu ilikuwa inauzwa sokoni, kama vile unavyoona watu wanauza vitu sokoni, mtu anapanga mavitu yake, mafuta, nini, nyanya na kadhalika, barabarani, hivyo pembezoni za miji, barabara, unakuta vilikuwa vinauzwa. Sasa miungu hiyo ilikuwa inauzwa pale. Kwa hiyo leo hii tunapoangalia habari za miungu, pale walikuwa wanauza miungu halisia iliyotengenezwa kwa sura na kwa mfano ya jinsi miungu hiyo ilivyokuwa kama sanamu, ambaye watu walikuwa wananunua wanapeleka nyumbani kwao, wanaenda kuiabudu ikiwa sehemu ya ibada yao, wakiwa wanafanya ibada wanafanya hivyo. Lakini tunaona kwamba leo hii tuna miungu inakaa na sisi. Wakati Bwana alikuwa anasema na mimi kuhusiana na mapambo, ilinichukua muda kumuelewa na nilikuwa mbishi sana, sababu niliona hakuna connection kati ya hayo ninayoyafanya na maisha yangu ya wokovu. Lakini nilikuja kugundua siku ambaye nilikamatika haswa, miaka ilikuwa imepita, nikaja manake aliniambia ni miungu. Sasa nilikamatwa nikiwa safarini na nikamwahidi Roho Mtakatifu nikifika nyumbani nitaenda kuiondoa ile miungu. Na nilipofika, kitu cha kwanza, pamoja na kwamba nilikuwa nimechoka, nataka kulala, nikaambiwa uliahidi kuondoa miungu. Niliamka, ilikuwa saa 6 usiku, nikafungua kabati, nikaanza kutoa vitu, masuruale, hizi trousers, lipsticks, maireni, mikufu, wigs na hizo vitu vingi tu, vingi ambavyo vilikuwa havimpendezi Mungu, ambaye ilikuwa ni miungu. Kwa hiyo nikaja nikagundua kwamba chochote kile ambacho hakitokani na Mungu na sio cha kaliba ya Mungu ni Mungu kwangu, ni miungu kwetu. Sasa hawa miungu ilikuwa inauzwa sokoni. Kwa hiyo nilifanya vile, nikaisafisha nyumba, nikasafisha mwili wangu, na tokea siku hiyo hereni haikuonekana tena kwenye sikio langu, mkufu haukuonekana tena kwenye shingo yangu, wala bangili haikuonekana tena kwenye mkono wangu, wala lipstick haikuonekana tena kwenye mdomo wangu, na kadhalika na kadhalika. Wala nywele bandia haikuonekana tena kwenye kichwa changu. Nikabakia kuwa halisi katika asili ile ya Mungu. Sasa miungu huwa inambadilisha mtu, kwa sababu miungu inakupa wewe kufanana na wao na sio kufanana na Mungu. Lakini tukumbuke kwamba tuliumbwa kwa mfano na kwa sura yake Mungu. Yaani ule mfano wa Mungu tunapoufanyia kazi tukawa katika asili hiyo, ndiyo sura ya Mungu inaumbika, tunaonekana kuwa sisi watoto wake. Ni kitu gani kinasababisha mpaka leo tunaonekana tumebeba sura nyingine? Kama vile wale Wayahudi ambaye Yesu Kristo alisema nao, akawaambia kwenye Yohana sura ya 8 mstari ule wa 40, 41, 42. Yaani historia hiyo iko katika mistari hiyo kuanzia 38 mpaka kwenye 45. Anasema kwamba nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi, kwa sababu yale ya Ibilisi ndio nyinyi mwayafanya. Kwa hiyo mimi nilikuwa na sura hiyo ya Ibilisi, lakini sikujitambua. Niliona haina connection yoyote na uokovu wangu. Lakini tunaona pia kwamba mji huu ulikuwa umejaa sanamu, na hii ndio iliyomghadhabisha Paulo, kwa sababu hakuiona sura ya Mungu katika mji ule, kwa maana watu wanaoishi kwenye mji ule hawakuportray ile image, hawakuonyesha ule mfano na sura yake Mungu, hata kuonyesha ile harmony na uwepo wake Mungu katika mji huo. Anasema Paulo mstari wa 17 alijadiliana na Wayahudi na watu wengine waliomcha Mungu katika sinagogi. Kulikuwa na watu wachache walikuwa wanamcha Mungu ambao walikuwa hawaabudu miungu. Lakini anasema kila siku alikuwa anafanya mjadala, kwa maana yake alikuwa anazungumza nao.
Wale wanaokuja basi anawafundisha, wale wanaokuja basi anawafundisha, ambaye na sisi tunatakiwa kufanya hivyo. Wawili watatu wakusanyika pamoja, Bwana yu katikati yetu. Kanisani wamekuja watu wawili watatu, usiseme sifundishi kwa sababu hakuna watu. Hao ni watu. Akija mtu mmoja ni watu, kwa sababu wamebeba thamani. Paulo alikaa na wale ambao walikuwa wanakuja, leo anakuja, kesho hawaji, kesho mwingine anakuja, mwingine haji, lakini alifanya hiyo kazi every single day. Lakini alikutana na watu ambao wanaitwa wanafalsafa, wanafalsafa wa Epikuro na wanafalsafa wa Stoiki. Stoiki na Epikuro ni imani ambayo iliundwa na wanafalsafa wawili ambao kila mmoja aliunda imani yake. Stoiki, imani ya Stoiki ilikuwa inazungumzia amani na furaha, kwamba mwanadamu ili aweze kuepukana na matatizo, kwa sababu maisha tunaishi mara moja tu, na baada ya kufa hujui hakuna kitu tena. Kwa hiyo watu walijengewa maisha ya nafsi na mwili, wakaondolewa katika roho, kwa sababu walishindwa kumpata Mungu ambaye ni roho. Lakini hawa Epikuro, hao pia Epikuro aliweza kusimamisha imani ya asili ya furaha, kwamba asili ya furaha ni kujifurahisha katika nafsi yako ili kuondoa maumivu yanayokuumiza. Sasa haya mambo ni mambo ambayo watu hao walikuwa wameyashika. Kwa hiyo walisoma, kwa sababu hii imani mbili ilikuwa na chuo chake. Stoiki kulikuwa na chuo cha Stoiki na Epikuro kulikuwa na chuo cha Epikuro. Watu walikuwa wanafundishwa falsafa ya Epikuro na falsafa ya Stoiki, ambaye katika falsafa hizi ziliwafanya watu hawa waweze kumpinga Mungu kwa sababu walipokea mafundisho yaliyobeba imani potofu. Leo tuna mafundisho na maelekezo ambayo yamebeba imani potofu, lakini hawa walisema wanatuletea habari mpya. Wakamkamata wakampeleka mahali ili aende akatoe maelezo vizuri. Wakampeleka Areopago ili atoe maelezo vizuri ya habari zake anazoleta. Lakini habari za Yesu Kristo ni kweli. Mungu hataki mchanganyo. Yeye ni Mungu mtakatifu. Na tafakari yetu ya leo, basi wewe na mimi, ni nani anayeishi ndani yetu? Hawa walifunzwa imani ya Stoiki na imani ya Epikuro. Wewe una imani gani ambayo unaishi nayo hata inakufanya Yesu Kristo akisema jambo ama neno ukilisikia kwenye Biblia hauwezi kulitendea kazi? Hiyo iwe ni tafakari yako. Hili jambo lilimghadhabisha Paulo. Paulo alikosa amani. Na wewe tengeneza mazingira ya kujua ya kwamba Kristo Yesu ni Bwana na ukae katika fundisho lake. Mungu akubariki.